Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote kutoa nguvu zao ili kuweza kusaidia kuunga mkono serikali katika fedha hii iliyotolewa. Ni muhimu sana wananchi kujitoa kwa sababu wanapofanya hivyo wanaonyesha kumiliki mradi, lakini pia wanavyoenda kutoa nguvu yao katika hii miradi wanapata kuifahamu vizuri hii miradi, kuangalia nini kinafanyika katika ubora. Kwa hiyo yote haya yanafanyika kama wananchi wanakuwa na wenyewe wanashiriki katika hii miradi.
Pia tunaishukuru tena serikali ya awamu ya sita. Wakati kukiwa na madarasa 4, wanakijiji tulishikamana tena tukaongeza kujenga madarasa kwa nguvu ya wananchi. Ni madarasa 3 ambayo yako mbele yangu yameshapauliwa na bado kufanya finishing. Halmashauri nao pia walitugia fedha kwa ajili ya mradi huo. Wakati tunatekeleza huo mradi ambao tulipewa fedha na halmashauri, ikaja hizi hela ya COVID milioni 120 kwa ajili ya kuisaidia shule shikizi ambayo iko katika kijiji cha Namatungutungu. Kwa hiyo tumeupokea mradi kwa furaha na tunaendelea nao tuweze kukabidhi haya majengo 6 na ofisi 2.
Kwa hiyo kwa hali ya wanafunzi, kwa mazingira ya wanafunzi sasa tunaahidi, tuna uhakika yatakuwa yameshakaa vizuri, lakini changamoto bado itakuwa kwa sisi walimu, kwa sababu tunaishi mbali na kijiji hiki, tunatoka Somanga tunakuja kufundisha hapa. Kwa hiyo kila siku yani nauli inakuwa kubwa, unakuja kwa 2000 bodaboda na unarudi kwa shilingi 2000, 4000 kwa siku unatumia. Kwa hiyo tunasema asante, lakini tunaomba tupatiwe nyumba za walimu.
Mafundi wako wengi wako site, tumepita Kivinje, tumepita Kilwa Day tumeona, na hata hapa tumeona. Kwa hiyo maeneo mengine yote basi kwa kutumia nafasi hii mafundi na washauri tu wasiwe wajimilikisha wenyewe kwamba unakwenda site na mafundi wawili watatu, kwa nature ya kazi tuweze kufika. Kwa hiyo nashukuru mafundi wengi wameamua kuwa wa kweli katika hayo maeneo, na wengine tunapopata mapungufu basi tunawaambia kwamba waweze kuongeza mafundi ili kazi iweze kwenda kwa haraka. Angalau kufika tarehe 15 wakati tumekubaliana, basi madarasa yameshakabidhiwa, na tunapokwenda Januari tuweze.